Bana, inakuwaje? Da, mambo ni mengi, muda mchache, lakini there's just a few things nataka nivifanyie clarifications. Of course nilikuwa nimetoa hata mawazo yangu au maoni yangu ya kitu gani wasanii wa Tanzania tunataka tufanye kwenye kuimprove our live performances, lakini hiyo nadhani kama tuli jump step pia. Kuna the bigger elephant in the room ambayo ilikuwa inatakiwa tuiaddress. Of course kuna kitu kipya kimeibuka sasa hivi, naona ndo trend kuhusu mfalme, lakini ngoja basi tuanze tulipopaswa kuanzia hadi tuje tuishie hapo kwa sasa. So this will be probably three maybe four parts za hii video na record, lakini tuanze kuhusu Trace yenyewe. Of course mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nitoa ushauri wa kitu gani kifanyike kwenye kuimprove live performances, kwa sababu katika tuzo za Trace performances nyingi zilikuwa za wastani, sio wow na sio zingine sio mbaya kabisa, lakini zilikuwa zina vitu vina mapungufu kidogo, kama mtu ambaye unafahamu shows zinavyofanywagwa katika kiwango cha juu. So inanisikitisha mimi kwa sababu mi ni mtu ambaye nakomoaga, ukinipa na opportunity, ukinipa fursa, nataka nidhihirishe, na hiyo ni namna ambavyo ya kusababisha next time around wajue kabisa you are not somebody to mess with. So wasanii wetu wakubwa kabisa walipata nafasi maarufu na wakubwa na ambao wanawika kwa sasa walipata nafasi hiyo, lakini wakafanya kawaida, mimi ninavyoona kwa uzoefu wangu na jinsi na macho yangu, eye test. Ndio performances zipo za aina nyingi, unaona, sometimes unaweza ukafika pale ukawafurahisha watu kwa choreography, zile dancing styles zilizopo pale, routine, na wewe mwenyewe kuweza kwenda na dancers, sababu ukiwa unaimba sometimes dancers wanacheza, lakini sasa ukiweza kwenda nao dancers vizuri na yenyewe vizuri. Vile vile mavazi yako, muonekano wako, mavazi yako ya kistar na yenyewe waga inavutia watu. Lakini cha muhimu, kwa sababu wewe ni mwanamuziki, ni mwimbaji, tunataka tuone ukiimba. So inapokuja kwenye kuimba kwenye live shows kuna mapungufu sana kwenye baadhi yetu, kwa sababu unakuta wakati wa mazoezi ulikuwa umekaa kwenye kiti unafanya mazoezi ya sauti umekaa kwenye kiti, lakini siku ya show unataka utembee kwenye stage ya futi ngapi, sijui 50 huku na huku, afu at the same time uimbe, wakati wote wa rehearsal ulikuwa umekaa kwenye kiti. So inakuja inaleta tatizo la pumzi. Na kingine ni ile ulemavu tulionao kwa ajili ya hit song, sababu ya hit song ni wimbo ambao uko popular. So popularity ya wimbo inaweza kukusababisha ukiwa mbele ya hadhira yoyote, wewe kichwani mwako unajua kabisa mimi nikipiga neno moja tu anamalizia. Kwa hiyo unajikuta ukiwa kwenye stage pale unapiga neno moja afu unanyamaza. Kwa watu ambao ni wageni kukuona kwa mara ya kwanza, wanaona huyu jamaa kasahau mistari, lakini kumbe wewe unajua watu wako lazima waimbe na wewe. Sasa hiyo na yenyewe ikija especially kwenye kuperform live na band, unaona, au hata live ya CD instrumental inakuwa inaweza ikaweka uwalakini kwenye kudhihirisha uwezo wako. So kulikuwa kuna mapungufu hayo kidogo, alafu of course kuna kitu kinaitwa situational awareness, kwa sababu ile ni show ambayo ipo ni pale live, kuna audience, lakini hii inaangaliwa kwenye TV. Inabidi ufahamu kwamba wanaokuangalia kwenye TV wako dunia nzima. Kwa hiyo most likely ambao hawajui nyimbo zako na hawatoitikia hawako pale. If you expect feedback ya crowd ndio ikupe energy ya kuperform, unakuwa ushafeli, kwa sababu ambao hawapo pale ni wengi zaidi wanakuangalia kuliko walioko pale. Kiukweli mimi nilikuwa hata sifuatilii show tuzo, lakini nilikuja kupitia international commentary za watu mitandaoni ndio zikanisababisha niende nikafuatilia kinaendelea nini, sababu watu walikuwa na diss sana. Kwa hiyo yes, kuna mapungufu ya performances kwa kiasi fulani, na tuelezane ukweli tu, kuperform vizuri na especially live, kitu cha muhimu kuliko vyote ni mazoezi. Watu wote ulioona wanapanda kwenye stage ni wanamuziki, wao walidiriki wakafanya na wakahiti, so wanajua muziki kwa kiasi cha kutosha cha kuweza kutoa muziki na kufanya na kuperform. Watu wana miaka 10, 15, wengine almost 20 kwenye industry, so si kwamba ni wageni, lakini inabidi ufanyie mazoezi kitu chochote kile ili uweze kuwa mzuri, lazima ukifanyie mazoezi. Kitu ambacho watu mnasahau, kuimba ni sayansi pia, ni hisabati, lakini vile vile ni biology. Yaani vocal cords ziko hapa kwenye shingo. Sasa it's like hizi ni muscles. So kama if you don't work on your muscles, jinsi ya kuzicontrol contraction zake na release na nini na windpipe ya hapo, unaona, na unafanyi cardio za kutosha, so una pumzi.
Ya kuweza kuhold, sababu sometimes kuna baadhi ya notes au riffs inabidi uzipige unakuwa upumue muda huo. Sasa kama hizo hisabati calculations, kujua 16 bar beats, bars and beats and hooks, wapi unanyamaza, wapi unaenda, wapi unadunda na nini, vyote hivyo ni mahesabu. So lazima vitu vile unavifanyia mazoezi over and over ili uweze kuwa mzuri. Na that being said, kuna watu wanasifika kwamba wanaweza kufanya mziki wa live, ni kweli wanawazidi wengine, lakini hata hao hao ambao wanawasifia kwamba wanaweza, wakiacha kufanya mazoezi kwa muda mrefu, wanaweza wakatoa show mbaya vile vile. So it's a constant thing. Yes, kuna watu washabobea, alafu vile vile kuna physical attributes watu wanazo ambazo zinaweza zikawaweka juu ya wengine. Kwa mfano basketball, ukiwa mrefu una advantage, lakini sometimes ukiwa mfupi unakuwa mjanja mjanja wa kukimbia, ila mtu mrefu akifanya mazoezi sana anaweza akapata ile ujanja wako. So wewe mfupi ambaye huwezi kurefuka, huwezi kudanki, so hapa ameshakupita. Lakini ukiwa na kiganja kikubwa cha jinsi ya kushika ule mpira kwa mkono mmoja, unaweza ukafanya vitu vingi kuliko huyu mtu ambaye ana kiganja kidogo. Kuna watu warefu wana viganja vidogo. Kwame Brown alikuwa na mkono mdogo, kushika tu iko tabu, na ni mrefu kama Hasheem Thabeet, kwa alikuwa anapata tabu. Lakini Michael Jordan ni mrefu wa kati, lakini alikuwa na bonge la mkono. Sasa ile ilikuwa inasababisha anaweza akauchezea chezea mpira kwa vyovyote vile, kwa alikuwa na advantage over others. So kuna baadhi ya vitu unaweza ukapewa na Mwenyezi Mungu vikakusababisha ukawa na advantage, na kuna watu ndio wanazo hizo, kwamba hata kuna kuimba unaona kama mtu kanakula chipsi, kanakunywa soda za baridi kapo tu, unaona, alafu kanakurupuka kanafanya hivi, hamna cha gym, hamna nini, mpe mic. Unaona, kumbe Mwenyezi Mungu amembahatisha, amempa pafu la mbwa, vocal cords ziko hivi na nini, alafu of course na kuna tone, kwa sababu muziki una vitu vingi bado tutayaongea mbeleni. So unaweza ukabahatika ukawa uko navyo ukafanya kitu kizuri just because una physical attributes ambazo zina kulinda, lakini other than that mazoezi ni lazima. Kama hufanyi mazoezi hutokuwa mzuri, lakini hata kama wewe ni mzuri naturally, ukiacha mazoezi, kujiandaa, preparation inavyopaswa, unaweza ukatoa show mbaya vile vile kwenye live. So yani kunakuta kuna watu wengine wana spend muda mwingi zaidi kuponda wasanii wasiowapenda kuliko kujiinvest na kuwa support wasanii wanaopenda wao. Utasikia, "Ah, kazi hujui kitu, unaimba nini? Una hit song." Yani that's what mtu yuko invest. Baadaye achukue huo muda na hiyo nafasi na hilo bando, push nyimbo ya msanii wake, anunue bidhaa za msanii wake. Sasa yeye unakuta ananiponda mimi hivyo. Mimi wasanii wangu, washabiki wangu wanaonikubali kabisa wananunua t-shirt, wananunua CD nikitoa na wanatumia WhatsApp. Alafu nikitoka hapo na nikitoa nyimbo wana share, wanasikiliza, wana enjoy, wananiuliza maswali private, wengine in public. Yani tuna community yetu, kwa hiyo hatulali njaa, unaona, kwa sababu watu wetu wana support ukweli. Nyie mnaacha kusupport. You have to support your people. Now a lot of people been complaining kwamba hivi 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 na hivi, lakini tufanyaje sasa jamani, wasanii wetu waweze kuwa wana perform vizuri kwenye hizo show? Wasanii wenu wapi? Yaani hao ambao walienda wakafanya wastani ndo wasanii wenu peke yenu. Kwa nini hizo fursa zisianze kutoka kwa wasanii wengine ambao wanaweza? Kwa sababu Tanzania watu wanaweza kuperform live ya level ya juu. Je, tulikuwa tunanadi nini? Tunanadi Bongo Flava genre au muziki wa Tanzania? Kwa sababu one of the biggest disappointment niliyoiona mimi ni kwamba waliotuwakilisha pale wote wanaimba wimbo muziki wa aina moja. Yani all of them. Wakati Tanzania is so rich with different music genres, subgenres na nini. Yani kwa mfano, of course ingawa Diamond aliimba kidogo kisingeli, lakini kwa nini hakukuwa na representation ya singeli? No. Kwa nini hakukuwa na R&B soul? Kwa sababu kuna watu wanapiga R&B soul ile yenyewe. Kwa nini hakukuwa na representation ya hip hop? Na usiseme hip hop haina hit songs, kwa sababu Darasa ana hits nyingi tu. Darasa, Joh Makini, they've been hitting. In the last 5 years, Conboi has a hit. I heard Lunya was supposed to perform, sijamuona perform, lakini hata Lunya ana hit. Unaona? So it's like you hawezi kusema hakuna hit, kwa sababu hits zipo vile vile, kwa sababu mnaweza kusema, oh, ni commercial, we need hits. Hits zipo, lakini kwa nini hakuna representation ya hip hop? We've been speaking kelele, kuna Tema ya Nation. Yes, Mex Cortez ameperform kwenye after party na bendi na kaua kinyama, lakini kwa nini hakuwepo kwenye main stage mtu ambaye ana uwezo akafanya vile vitu vikubwa? Unaona, kwa nini hakuna Diamond Soul, hakuna Grace Matata wapige vitu pale, watu wa Nyamwezi, Sean Garrett aseme naomba nimwandikie wimbo udada, unaona? Lakini it's like all that was not there. Was not reggae, kuna kina Double Warriors from the East, and tuonyeshe tuna variety kwamba bwana sawa, nasikia huyu na huyu na huyu wanawika huko, lakini kuna hawa.
Na cha ajabu hata hao unafikia na wiki wa wiki, kuna mtu wa South Africa, dada mmoja hivi kama Afkasti, alikuwa anasema bwana, nimeenjoy show ya Harmonize, it's the first time seeing him na kumsikia na amenifurahisha. Imagine na Konde Gang, Konde Gang, Konde Worldwide ndio mara ya kwanza representative wa South Africa anamuona. So which means hata ungemweka Max au Pablo, unaona, au Conboi, ingekuwa ni mara ya kwanza vile vile, na angefanya unyama, angeacha the same impact na feedback. So you get me, eh? Kwa hiyo ile iko platform ya kimataifa, tulikuwa tuna opportunity kweli ya kuinadi Tanzania kwa kiwango cha juu, sababu Tanzania kuna MI, unaona, at the same time hapo hapo kuna Black Bones, at the same time kuna Tiwa Savage, hapo hapo panaweza kaja Tyla, I mean akaja Ayra Starr, akitoka hapo anakuja Rema, akapiga Uzeba, yani kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vyote, na at the same time wapo kina Simi, unaona, wapo wanaoimba Kilugha, kina Olamide, yani variety zipo. Unaona, lakini sasa sisi tuna watu wale wale karibia wote wanaimba kitu kile kile, Bongo Flava ile ile, aina ile ile, Baibuda, Bongo Flava, na siku hizi wanaimba na Afrobeat kidogo na mapiano, biashara imeenda. So tuangalie namna ya kuwa tuna appreciate watu wetu. Alafu kama ni live music, jamani, si Barnaba yupo, Bushoke hayupo, TID Mnyama hayupo, Lady Jaydee hayupo, Fid Q hayupo, Jinako hayupo, Damian Sola yupo, Grace Matata yupo, Segito hayupo. Nani alikuwa na show Canada? Burna Boy. Guess nani alikuwa anafungua show yake? Mtanzania. Lakini huyu Mtanzania hapa hamjawahi kumpa show hata moja. Malkia kabisa. Atakayepatia jina lake, simtaji jina, atakayepatia jina lake kwenye comments namtumia $100. Yaani issues ziko hivyo kwamba we have our people who can actually do that. Unaona? Kwa nini asingepanda Joel Lwaga pale? Hey baba, pigwa live ya kufa mtu pale, afu wimbo una hit. Even though it's gospel, kwa nini gospel hatuchezagi club? Tunacheza Jesus Walk, tumecheza Shackles ya Mary Mary, tumecheza. Vingepigwa vitu vya ukweli ambavyo havina utani. So we have our people. So msiseme wafanye nini wasanii wetu wafanye vizuri. Hapana, wafanye mazoezi ndio, lakini wapeni nafasi watu wanaweza. Jamani, kweli nimpandishe Ruby Majeshi. Ruby Majeshi. Yaani Ruby is not non-existent kwenye scene ya muziki ya Tanzania kabisa. Kweli. Tunataniana nyie. Tunataniana. Tunataniana. So support wasanii wetu na tusikariri. Tusilete utimu tu. Yaani tujue kwamba kuna opportunities ambazo zingine za nje. Kuna hawa wasanii wetu loko hawa ambao wanafanya vizuri loko huko nje wanaweza wakakalishwa. Sio tu nje. Hapa yenyewe Bongo yenyewe. Mimi kuna show nafanyaga niko Masaki huko. Kuna wasanii wao wanaishi kwenye redio Masaki, wakienda watu wanawaangalia. Yeah, kwa sababu kuna maeneo kule nako kama sio bilingual kama sisi na watu hawakuelewi. Kwa hiyo tuelewe kuwa variety sio kitu kibaya, na opportunity ikija tujaribu kuwa tuna maximize ili zile opportunities ziendelee kuja. Sasa tusipofanya hivyo, sisi kama fans tusupport watu wetu kiukweli, lakini apart from that tuwe tunajua ku appreciate vitu vingine, hata kama I may not be your favorite artist, unaona, lakini support kama mtu anafanya kitu kizuri, kwa sababu ile support yako tu ndogo inaweza ikamvusha ikampeleka level nyingine, alafu baadaye ikaleta sifa kwenye nchi, unaona. Mimi mshabiki wa Yanga, kwa Samatta mimi I never cared about Samatta, mimi Yanga. Lakini Samatta ameenda nje amefanya vitu vikubwa. I'm proud of Samatta. Sijui kama unanielewa. Na hakika kuna watu ambao wanamuonaga Msuva anafanya vizuri Misri na nini alivyokuwa na Misri, ambao ni washabiki wa Simba wanafurahia kwa sababu ni wa Tanzania na yule ni kijana wa nyumbani, Simoni mwenyewe. So it's like I may not be your favorite artist, lakini kama unajua anafanya vizuri, usibane mwanangu. Kuna wasanii Bongo wanafanya vizuri sana wengi, na tumekuwa tunaongea sio leo, kina Frankie Mason, kina Tofa Jackson, hao wote. Simtaji yule niliyesema wa kwanza, unaona, kina Michelle Hopkins. Yes, we have a lot of talents, man. Kina Sue Chantel, kina nani wote. It's like, but none of them are out there, hawapati opportunity. So we need to change our mindset na tuweze kusupport watu zaidi, na vile vile wasanii wafanye tu mazoezi, lakini kama mnaona hao wameshindwa, wapeni wengine wanaoweza, sababu kina Ben Pol anaweza, kama nilivyosema, kina Barnaba, kina Bushoke, kina wanaweza, kina Madais wanaweza, Ramadi, Jide wanaweza. Kwa wafanye, wapewe wanaoweza basi, kama nyie hamwezi mkae pembeni tu, yani si kwa zamu. So that's what one thing I also wanted to point out.
Kuhusiana na hii outbreak na outrage na watu wanavyoongea sana kuhusu oh, nani tufanye nini, wafanye nini. Of course kuna vitu vya kufanya vya kuimprove show yako. I already spoke on social media, sikutaka kuviongelea sana, lakini yes, that one is also something to think about.